Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mchezo salama tukiwa hapa kisiwani Pemba. Kati yetu na Jamhuri. Ulikuwa mchezo mgumu, ulikuwa mchezo wenye kila aina ya nguvu, utaalamu na mambo mbalimbali ambayo yamejitokeza hapa uwanjani, lakini kwa ujumla tunasema kwamba mchezo ulikuwa mzuri. Timu zote zilikuja hapa zikiwa zina mategemeo ya kupata pointi tatu. Kwa hiyo wenzetu wametuwin, wamepata goli, kwa hiyo wamechukua pointi tatu na sisi tumepoteza mechi hii. Lakini kwa ujumla mchezo nauangalia katika mazingira ambayo yalikuwa ni rafiki, ingawa tulijitahidi kadri tulivyoweza. Wenzetu wametumia nafasi ambazo tumeziharibu, kwa hiyo wao wakazitumia na wametuwini goli 1-0. Kwa ujumla mchezo umemalizika salama na sisi tunasema alhamdulillah, tumepoteza pointi tatu, lakini bado tunaamini kwamba mapambano yanaendelea. Kwa ufupi itakuwa ni mechi nyingine ngumu kwetu, ni mechi nyingine ngumu kwetu kwa sababu matokeo ya uwanjani ya leo yametusababishia baadhi ya wachezaji tutawakosa mechi ijayo. Kwa hiyo tunaamini kwamba utakuwa mchezo mgumu zaidi kwetu, lakini tunaamini kwamba ni mchezo ambao unakuja na hamasa zaidi, kwa sababu kama tumepoteza mchezo wa leo, maanake tunaenda kujipanga kwa mchezo ujao, kwa sababu tutakuwa hatuna mchezo mwingine hapa Pemba baada ya mchezo huo. Kwa hiyo kama tumepoteza mmoja, maanake tunahitaji mwingine. Kwa hiyo tunaamini kwamba mchezo huo kufa kupona ama faima, lakini tunaamini kwamba tutatoka na pointi tatu panapo majaliwa. Kwa hiyo pointi hizi ambazo tumezipoteza leo tunakuja kuzicover mechi ijayo biidhnillah. Niwaambie tu kwamba wasivunjike moyo kwa sababu mechi zipo nyingi zinakuja. Hii ilikuwa ni mechi ya 5, maanake kuna mechi 25. Bado ligi hii tunasema ni mbichi kabisa. Kwa hiyo tunawataka kwamba waendelee kutunga mkono mashabiki wetu popote walipo, sio Pemba tu, naamini Zanzibar kule Unguja, Dar es Salaam na mikoa yote ya Tanzania ambako kuna maafisa wa uhamiaji na wafanyakazi wake. Naamini kwamba wanaifuatilia ligi ya Zanzibar kuona timu yao inafanya nini. Kwa hiyo ninachowataka tu ni kuwa na amani mioyoni mwao kwamba timu yao bado ni imara, ni timu nzuri, ni timu bora na malengo ni makubwa na tunaamini kwamba yanafikika.